Naam, karibu sana mwanamichezo, tuzungumze michezo popote pale ulipo, kanda ya kaskazini, kusini, magharibi na mashariki. Kama bado haujasubscribe, fanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Sisi Chapesa Media tuko hapa kwa ajili ya kukupasha kile ambacho unachokitaka kusikiliza kuhusiana na michezo na burudani. Leo ni Ijumaa tulivu, tunakwenda kuzungumza mambo mbalimbali na miongoni mwa wachambuzi maandamizi kweli kweli kutoka redio moja kubwa kabisa hapa nchini Tanzania. E bwana Medasius, heri kabisa.
Heri kabisa.
Mzima huko.
Namshukuru Mungu.
E bwana, nianzie wapi? Kushoto ama kulia kwangu?
Anzia kokote.
Nianzie kokote. E bwana, mimi napenda nianzie hapa ninapotaka kuanzia. Mtazamaji, kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho tamati mwa interview exclusive yetu tunaifanya hii leo ndani ya Chapesa Media. Ni sajili ambazo zinazoendelea ndani ya ardhi ya Tanzania. Kumbuka ni dirisha kubwa la usajili ambalo limefunguliwa na kila mmoja, kila timu inasajili kweli kweli kuhakikisha kwamba ni namna gani ambavyo wanakwenda kutengeneza vikosi vyao sawa sawia kwa ajili kuelekea kwenye msimu wa mwaka 25 26. Ni usajili gani kwa upande wako umekukosha sana katika ardhi ya Tanzania?
Sajili zipo nyingi, timu zimesajili wachezaji wazuri, wote sio wabaya, wote ni wazuri.
Mchezaji gani alikushtusha kwa wewe ulipoona sajili ya kandarasi zake ukasema mpaka huyu amempata?
Usajili ulionishtusha zaidi hapa ni pamoja na usajili wa klabu ya Yanga. Kuna yule Mohamed Doumbia.
Mohamed Doumbia.
Namkubali sana yule jamaa.
Unamkubali sana?
Sana.
Eh bwana, nianzie hapa kunako klabu ya soka Young Africans ulipotaka wewe nianzie. Sajili ambazo wamezifanya Young Africans unakuona zina uwezo wa kwenda kukidhi mahitaji na kile ambacho wanachokitaka wao Young Africans kuelekea kwa msimu ujao wa mwaka 2025 2026.
Kwanza nikiangalia kama klabu ya Young Africa ilifanya ujenzi tangu awali huko. Ndio maana kuna kipindi ilifukuza hadi wachezaji hadi 20. Na ukiangalia kwa usajili waliofanya kipindi hichi ni kama wameanzia walipoishia. Yaani wamewatoa watu ambao ni wazuri afu wamewaleta wazuri zaidi kutokana na kila umri. Tukianza kabisa kama nilivyozungumzia kwamba kuna mchezaji ambaye namkubali, nimetokea kumkubali japo kwa watazamaji wengi sana wa Tanzania hawajaweza kumuona, lakini watazidi kumuona kama endapo atafanya vizuri. Unaona?
Mohamed Doumbia.
Nikimzungumzia Mohamed Doumbia, Mohamed Doumbia ni namba 10. Unaona? Namba 10 ya mwanzo iliyokuwa ni ya Aziz Ki. Aziz Ki alikuwa ni pasa mzuri. Aziz Ki anaweza akakaa na mpira akafanya vitu fulani vya ovyo ovyo, lakini akakupa kitu kimoja cha umuhimu. Kuna mechi fulani ilikuwa anacheza ni Yanga kama na sikumbuki vizuri, lakini ile mechi ya Aziz Ki alikuwa ukimpa mpira anakufanya vitu vya ovyo sana, lakini kaja kufanya vitu viwili vya umuhimu mno. Unaona? Kwa hiyo ndo ni tofauti na Doumbia. Doumbia vitu vingi sana anafanya sana kwa usahihi. Japo mchezaji ambaye hawezi kufanya sahihi kwa wakati wote, lakini ni mtu fulani anaweza kufanya vitu kwa usahihi. Ni pasa mzuri, anaweza kukaa na mpira na anaweza kucheza namba mbili tofauti. Anaweza kucheza namba 10, anaweza kucheza namba 8. Nikisema namba 8 ni mtu ambaye kwamba ni mchezeshaji katika timu. Kila uwanja, kila eneo utamuona. Anachukua mali, anaachia mali. Anaweza kucheza namba 10, unaweza kumpa mali. Afu kitu kingine kilichokuwa naweza nikasema kwamba anachokopo ni bora zaidi ni uwezo wa kupiga. Tulimuona Aziz Ki kawasumbua sana makipa hapa ligi kuu. Lakini Doumbia naye ni yupo vile vile. So left foot, so right foot, kote anapiga. Kwa hiyo ndio maana nasema nimemkubali sana yule jamaa. Na ndio maana nikasema kwamba Yanga wameanza walipoishia.
Unadhani ni miongoni mwa sajili ambazo Young Africans wanakwenda kureplace kile alichokuwa ameishia Aziz Ki, basi tumtegemee Mohamed Doumbia anakwenda kuanzia pale alipoishia na kwenda kuwafikisha kwenye nchi yao ya ahadi?
Exactly. Yaani na kwa asilimia nampa asilimia 70, hizo 30 nimwachie yeye mwenyewe. Anaweza kuthibitisha hilo.
Asilimia
70.
Hizo 30 namwachia mwenyewe ili mradi athibitishe yeye mwenyewe.
Mimi kwa upande wangu huwa ninaamini ya kwamba mchezaji anapokaa nje kwa muda mrefu, mchezaji anapokaa nje kwa muda mrefu sana, ni dhahiri ya kwamba kuna baadhi ya fitness huwa anakosa kwa namna moja ama nyingine. Tukimshuhudia Mohamed Doumbia amekaa nje almost karibia ni mwaka mzima hajacheza mpira kutokana na majeruhi, anakwenda kuingia ndani ya Young Africans. Pengine labda kile kitu ambacho wanachokitarajia Young Africans, pengine labda asipo achieve kitu gani ambacho mashabiki wanaweza wakamjia juu na kuangalia kwamba maingizo aliyotoka yalikuwa ni bora kwa upande wao kuliko haya yanaingia.
Waswahili kuna msemo mmoja huwa wanasema kwamba katika football wanasema kwamba miguu ndio inayoweza kuongea. Afu mpira unamfuata mchezaji, mpira haumfuati muuza genge au muuza duka, mpira unamfuata mchezaji. Nikuja ngurudishe nyuma kidogo. Upande wa pili huku kuna mtu kama Elie Mpanzu.
Simba
Elie Mpanzu alikaa nje kwa muda gani? Miezi 6. Lakini kiwango chake amekuja kukionesha na watu wenyewe. Mimi hata naamini leo hata hii Yanga yenyewe kama yani kuna watu tu hata ukimuuliza engineer una uwezo kuwa na mchezaji kama Elie Mpanzu atakwambia yes.
kimuuliza engineer.
Atakwambia kwamba unatamani kuwa na mchezaji kama Mpanzu, hawezi kukataa kwa kiwango alichokionesha. Naelewa? Kwa hiyo ndio ipo hivyo kwamba mchezaji kukaa nje muda fulani haizuii yeye kutofanya vizuri. Labda kitu ambacho kitaweza kumsumbua ni match fitness. Unaelewa? Yaani kwa sababu sidhani kama anaweza kukaa nje afu akajibweteka tu kwamba akakaa bila kufanya mazoezi. Mazoezi anafanya, ila ile mechi fitness ndo anaweza kabla akakosa. Unaelewa? Kwa hiyo kipaji chake hakiwezi kuanguka kisa kwa sababu kakaa mwaka mzima, hapana.
Ukiachana na Mohamed Doumbia, tuangalie sajili zingine kwa upande tu haraka haraka, tukigusia kwa upande wa Young Africans kabla tujaelekea upande mwingine. Wamemsajili Mohamed Hussein Tshabalala, wamemsajili Celestine Ecua, wametoka tena wakaenda wakamsajili, wakafanya sajili zingine mbalimbali, Offen Chikola, baadhi ya wachezaji wengine ni ambao wamesajiliwa ndani ya Young Africans. Unadhani ya kwamba kuondoka kwa Khalid Aucho, kuondoka kwa Kennedy Musonda, lakini pia ziko taarifa zinasemekana huenda Clement Mzize naye pia akafuata nyayo ambazo wamezifuata akauzwa kuelekea kunako taifa jingine la nchini Qatar. Unadhani hizi sajili ambazo zimefanya Young Africans zitakwenda kuwalipa kwa namna gani hasa?
Ngoja kwanza nianze kwa upande wa kuondoka kwa Khalid Aucho ambapo wamemleta mtu kama Musa Balla Conte. Unajua ligi ya Tunisia ni ligi ambayo timu nyingi sana kija kuziangalia ni timu zinazopenda kuzuia sana.
Defensive.
Yeah. Yaani ukija kumpata namba 6 ambaye anacheza ligi ya Tunisia, I say ni mtu hatari sana. Unaona ukimzungumzia Musa Balla Conte, timu aliyokuwa anaichezea ilikuja hapa. Imecheza na Simba genini na nyumbani. Kiwango chake ndio tulikiona kupitia mechi ile. Lakini kuja kuangalia ligi za kwao, ase, yani zile timu zinazuia vibaya mno. Na ndio maana ukipata namba 6 ya kule inakuja kufanya vizuri sana. Musa Balla Conte ana uwezo wa kuzuia, ana uwezo wa kupiga pasi. Siwezi nikasema ipo sana Aucho. Aucho ni kitu, yani ile ni dunia nyingine ile.
Aucho
Dunia nyingine ile. Aucho anakupa kila kitu. Anajua kutuliza timu, anajua kupasia. Umri tu, mimi naamini kwamba ni umri na yale majeraha ndio imemuondoa Yanga.
umri
Na majeraha ndio imemuondoa Yanga.
imemuondoa Khalid Aucho
Imemuondoa. Na sio kwamba imeondoa, ni imefika tu wakati kwamba Yanga na ndoa ya Yanga na Aucho ifike tamati. Kama nilivyosema mwanzoni ni kwamba Yanga wameanzia walipoishia. Ujue usajili wa Musa Balla Conte ni kwamba unajua Yanga tangu msimu miwili nyuma ilikuwa inamtafuta mbadala wa Aucho. Na kwa sasa hivi naweza nikasema amempata.
ambaye ni Musa Balla Conte.
Ila hapo naweza nisiongee sana kwa sababu naweka maneno ya baadaye.
Kiba.
Sio naweza nikamfananisha na yule, lakini Asifike kile kiwango, lakini that is the number 6.
Unadhani ukimchukua Musa Balakonte na Yusuf Kagoma, mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Sfaxien katika dimba la Benjamin Mkapa, wapinzani wanachokidai wao kama wao wanasema ya kwamba ubora alioonyesha Yusuf Kagoma na kuingia katika kipindi cha pili cha mchezo ule ni dhahiri shahiri, alionyesha kiwango kikubwa sana kuliko Musa Balla Conte. Kwa hiyo ukimchukua kiungo Yusuf Kagoma na Musa Balla Conte ni mbingu na ardhi kumfana, na ni makosa makubwa kumfananisha Yusuf Kagoma na Musa Balla Conte.
Kwa usemaji huo wanazungumza walichokisema wao, lakini Yusuf Kagoma ni namba 6 mzuri, Musa Balla Conte namba 6 mzuri vile vile. Utofauti wa Musa Balla Conte na Yusuf Kagoma, kwa upande mwingine naweza nikasema kwamba ndio utofauti wake kwenye nidhamu. Yusuf Kagoma ni mchezaji mzuri, lakini nidhamu, yani kucheza sawa ni tactical foul, lakini anazidi sana. Juzi tuliangalia mpira kati ya Tanzania na
Madagascar
Madagascar. Tuliona kipindi cha kwanza jinsi alivyokuwa anacheza Yusuf Kagoma, lakini Musa Balla Conte huwezi kumuona kitu kama kile anachoweza kukifanya. Anajua kuicontrol ile nidhamu yake.
ni typical number 6, lakini namba 6 unabidi uwe unachakarika, usiwe na huruma kwenye eneo la kiungo.
Ushawahi kumsikia Casemiro, ushawahi kumuona Sergio Busquets jinsi wanavyocheza? That ni number 6. Zile form muda mwingine zinagharimu timu. Mimi siamini kwamba mchezaji asipokuwa na nidhamu ndo anaweza kuwa mchezaji mzuri, hapana. Unaona? Mchezaji nidhamu ikipungua huwezi kuwa mchezaji hata siku moja. Na hata huko kwenye kambi zao lazima wafundishwe kuhusu nidhamu. Kwa hiyo tofauti wake ni upo hapo. Tumkuti Musa Balla Conte anacheza rafu zile za ovyo ovyo, muda mwingine inakuwa inagharimu timu. Tumeona mchezo wa finali wa ligi ya Confederation, Yusuf Kagoma alipata kadi nyekundu. Kwa sababu gani? Sawa, ilibidi afanye vile, lakini kuna muda zile vile vitu inabidi upunguze, ushushe ile tempa.
Kadi ya timu ile.
Haijalishi kadi ya timu ni sawa, amefanya kitu kwa usahihi, lakini ile ni mwendelezo wa kujirudia mara kwa mara. Ndio inabidi ajirekebishe. Ni mchezaji mzuri sana.
Bwana, niondoke.